Ukiangalia katika list ya magari ya Mercedes Benz, model ya S Class ndio flagship car yao ambayo ipo comfort, presence yake iko vizuri na refinement pia iko poa. Ila sasa imeletewa mbadala wake ambao ni high level comfort, refinement ya kutosha zaidi pamoja na advanced technology. Ni Mercedes Benz EQS, gari ya mwaka 2022 ambayo ni electric car, umeme mwanzo mwisho. Kikubwa zaidi kwenye EQS ni teknolojia yake sio poa hata kidogo. Karibu sana, mimi naitwa Stash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na karibu sana, leo ni review ya gari mpya kutoka Mercedes Benz EQS, gari ya mwaka 2022. Asante sana kwa Autotrader ambao source ya hizi video clips ni za kwao. Hao jamaa wao wanafanya review ya magari tu peke yake. Unaweza ukatembelea YouTube channel yao, wanatumia Autotrader, nenda pale kaangalie review ya magari mbalimbali. Jamaa wanafanya kwa lugha ya Kiingereza. Bwana, Mercedes Benz EQS inaanza kwa kuuzwa kwa North Pound 80,000 ambayo ni sawa na hela ya Kitanzania milioni 255 laki tano na zaidi. EQS ina urefu wa milimita 100 na upana wa milimita 200 ambayo ni ndogo zaidi kuliko S Class, ila kwenye upande wa wheelbase ni sawa sawa tuna S Class. Kitu ambacho nimependa kwenye design ya nje ya EQS ni muonekano wake wa mbele, yani imekaa flat. Ukiangalia kuna ile nembo ya Mercedes Benz pamoja na zile nyota nyota za Mercedes Benz. Ila kitu kikubwa zaidi ni zile taa zake za mbele ambazo ni digital light, ambazo zinatumia micro mirrors ambazo zipo milioni 1.3 zinazokaa kwa pamoja kuleta pixels milioni 2.6. Hizi zote kwa pamoja zinatengeneza projection ya image ama icon kwa ajili ya kukupa warning. Yani chukulia mfano ukiwa unaendesha gari labda usiku na labda betri imekaribia kuisha, zenyewe zinakupa warning kwa kuonyesha projection kwenye barabara. Nikisema projection ni kama zile projector ambazo huwa tunaangalia, yani una display inaonyesha kwenye ukuta. Kwa hiyo zile taa zinaonyesha projection kwenye barabara usiku ukiwa unaendesha. Kwa hiyo nakwambia kabisa kwamba hapa betri bwana imekaribia kuisha. Kwa hiyo kwenye barabara pale wewe unaona kabisa betri imekaribia kuisha. Sometimes unaweza ukajisahau kuangalia dashboard, kwa hiyo mbele pale inaonyesha kabisa kwamba betri imekaribia kuisha. Ila Mercedes Benz EQS ni tofauti kabisa na gari zingine za umeme. Gari nyingi za umeme unaweza kufungua bonnet na kukuta space ambayo unaweza kuweka vitu vyako, ila sasa bonnet ya EQS haifunguki, na hii ni kwa sababu ya corona. Nitakwambia kwa nini na kivipi, wewe endelea kunisikiliza. Nimependa sana milango yake ambayo inafunguka automatic. Yani hii ni milango ambayo ukibonyeza kwenye remote automatic inafunguka. Ila kitu ambacho nimekipenda zaidi kwenye hii milango bwana, hii milango imewekewa sensor nyingi sana. Ukiwa unaufungua mlango automatic, kama umesimama hauwezi ule mlango ukakugusa kwa sababu una sense uwepo wako. Na hata kama gari ipo sehemu ambayo ulipaki, wakati unapaki ya kukua na gari, baadaye ikatokea kuna gari nyingine ikapaki pembeni yako, pale ambapo unafungua mlango utafunguka katika upana ule ambao hautogusa ile gari nyingine au hautogusa hata kama ni ukuta ama kitu kingine ambacho kipo pembeni. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda sana. Lakini pia hata kama ukiwa umeingia ndani na umefunga mlango, basi ule mlango hautoweza kukubana mguu kwa sababu una sensa ambayo ina sensi uwepo wa kitu ambacho kipo pale kinachozuia. Yani kama kuna obstacle kitu chochote kile, mlango automatic una sensi. Na ukiingia ndani, kama umeshafungua mlango wako automatic, umeingia ndani sasa unataka kufunga, ukikanyaga tu breki automatic ule mlango utajifunga. Bana, hiki ni kitu ambacho nimekipenda sana. Hii ni technology ya hali ya juu. Ukifanikiwa kuingia ndani ya Mercedes Benz EQS utaona kuna tofauti kubwa sana na S Class. Uzuri wa S Class bwana, ina display ya inchi 12.8 ambayo ni infotainment display pamoja na face sensor technology kwa ajili ya kulogin na 3D driver display. Ila sasa EQS yenyewe ina enormous display ambayo wenyewe Mercedes Benz wanaita hyper screen, imejaa mwanzo mwisho, ina ukubwa wa inchi 55, ni OLED display na imegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza kuna display ambayo ni kwa ajili ya driver information, yani driver information zake anaangalia pale kwa ajili ya kuangalia battery, sijui speed nini, anaangalia pale. Alafu kuna passenger display, hii ni kwa ajili ya abiria ambaye anakaa upande wa mbele pale. Yani ana hii display yake inamsaidia kwa ku change baadhi ya vitu, kama anataka kubadilisha ngoma, anataka kuangalia vipindi, anataka kuangalia TV, yeye mwenyewe yule abiria anarekebisha. Alafu then kuna brilliant central screen kwa ajili ya kuaccess function zote kwenye car pale pale kwenye screen ile ya katikati ambayo ndio inaitwa brilliant central screen pale pale, kama ni dereva au kama ni passenger pia ukiingia pale pale sasa, kama unataka kufungua milango unafungua, unataka kuseti temperature kwenye gari una seti. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana, katika ile dashboard ukiangalia kuna ambient light ambazo zenyewe zina display pale. Kama ukiweka joto kwenye gari zinakuwa nyekundu zile ambient light, kama ukiweka baridi zinakuwa za blue. Ni mfano kama wa padi za PS4 ama PS5. Lakini pia ndani ya gari kwa upande wote mbele na nyuma kuna jumla ya USB port 6 pamoja na wireless charge. Ila kikubwa zaidi ambacho nimekipenda bwana katika hii gari ni jinsi ambavyo siti zake zimetengenezwa. Imekuwa ladha fulani ambayo ni so amazing. Yani ukikaa ndani ya gari Ni kama vile upo kwenye spaceship fulani hivi, yani gari imetulia sana ndani. Ndio maana wanasema ndio luxury kutoka Mercedes Benz. Yani hii sasa hivi ndio gari ambayo ni luxury zaidi. Ila sasa ukiwa umeendesha S-Class peke yake, kama hujafanikiwa kuendesha hii EQS, unaweza kusema ya kwamba Mercedes Benz wasitengeneze gari yoyote nyingine, waishie pale pale tu kwenye S-Class kwa sababu gari imekaa poa sana. Lakini sasa kuna tatizo moja, ukiwa unaendesha S-Class utagundua ya kwamba jinsi ambavyo mfumo wake wa engine ulivyo, ukiwa unaendesha kuanzia kwenye piston, kuanzia kwenye cylinder, inatengeneza kitu fulani ambacho gari inakuwa na vibration, lakini pia unasikia kelele ambazo hazitakiwi. Kunakuwa na kelele fulani ambazo sio kubwa sana kwa mbali, lakini pia ukiwa unaendesha unaisikia kabisa ile steering inatikisika. Kwa hiyo inatoka katika ule mfumo wa kusema eti ni luxury, kwa sababu ukisema luxury tunategemea kwamba gari inatakiwa itulie kweli ndani, yani iwe comfortable zaidi. Kwa hiyo ukiwa umeendesha S-Class peke yake unaweza ukasema hii gari ndo gari ambayo Mercedes Benz waishie hapa hapa, wasitengeneze gari yoyote nyingine. Lakini sasa ukiendesha EQS ni gari ambayo imetulia ndani 100%, yani usikie kitu chochote, haina vibration, hakuna sauti yoyote ambayo unaisikia, sio sauti ya gari, lakini pia sauti yoyote kutoka nje, yani gari imetulia moja kwa moja. La ukiwa ni mtu ambaye labda unapenda sana makelele, ukiwa unaendesha hii gari ambayo ni EQS, pale pale kwenye setting, kwenye ile sehemu ya Brilliant Center Screen, kuna sehemu ambayo una seti sound mode. Unaingia katika setting pale kuna sehemu ambayo una seti sound mode. Kuna sound mode za aina mbili. Kuna silver mode ambayo silver mode yenyewe ukiweka, ukiwa unaendesha gari unasikia kabisa gari inaita. Alafu kuna vivid flux. Hiyo vivid flux sasa ni kama vile unaendesha masubaru ambayo yana exhaust kubwa. Yani ukiwa unaendesha katika mode ya vivid flux, yani unaisikia kabisa ile gari inaita. Kwa kama ni mtu ambaye unapenda hizo fujo, una seti, ukiendesha unasikia kabisa hiyo gari. Lakini ukiondoa kabisa, ukiweka off, hausikii kitu chochote ambacho kinasikika kutoka nje ama katika gari. Yani kama vile labda umekaa katika ndege unapelekwa tu. Na kama utaamua kununua Mercedes Benz kutokea UK, UK inapatikana version moja tu ambayo ni EQS 450 Plus ikiwa na horsepower 329 pamoja na torque 568 Newton meters. Na kwenye nchi nyingine zinapatikana EQS ambayo ni 580 ikiwa na horsepower 516. Mercedes Benz EQS ina battery pack ya kilowatts 108 ambayo inakupa ruhusa ya kutembea zaidi ya miles 484. Sasa nilikwambia kuhusiana na bonnet yake, nikakwambia kwamba bonnet ya Mercedes Benz EQS haifunguki kama gari zingine za umeme, na hii ni kwa sababu ya corona. Sasa bwana, katika Mercedes Benz EQS kwenye ule upande wa bonnet haufunguki kwa sababu imeitengenezea HEPA filter ndani. Hiyo HEPA filter inafanya kazi moja tu ya kwa ajili ya kusafisha virus na bakteria wote wale ambao wataingia ndani ya gari. Yani kwa mfano ukiwa unaendesha gari yako kuna bakteria wakaingia, automatic hiyo HEPA filter inafanya kazi ya kusafisha ile bakteria na kutoa wale virus. Lakini pia kama ukiwa unaendesha sehemu ambayo kwenye mazingira ambayo sio mazuri, mazingira ambayo yana bakteria, labda umeacha vioo wazi na ile sunroof umeacha wazi, automatic hiyo gari yenyewe ikisha sense wale bakteria itakupa warning na kukwambia kwamba funga vioo na funga hiyo sunroof. Hiki ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana, jinsi ambavyo watu wanaendana na mazingira. Sasa hivi kila mtu anaogopa corona, wameangalia Mercedes Benz wakaona hapana, sisi tulete kitu ambacho kitakuwa against na corona. Na uzuri mwingine bwana wa Mercedes Benz EQS, hii ni gari ambayo inaweza kujipaki yenyewe na kujitoa yenyewe katika paki pasipokuwa na mtu ndani. Yani ukaweza kuiseti yenyewe automatic ikaingia katika parking pale ikakaa, ama ikatoka katika parking pasipokuwa na mtu ambaye anaendesha hii gari. Na kitu kingine ambacho mimi nimekipenda zaidi katika hii gari bwana, tairi zake za nyuma pia zina uwezo wa kujikunja. Yani ukiwa unakata kona ina kama vile crab walk ambazo tairi za nyuma pia zenyewe zinajikunja, lakini hii unaweza ukaseti off ama ukaweka on. Kwa hiyo ukiweka on zinajikunja, ila sasa zinajikunja ukiwa umenunua, zinajikunja katika degree ya 4.5 peke yake, zinaishia hapo na zijikunji sana. Na ukitaka zijikunje kufikia 10 degree itabidi sasa utumie hela, kwa sababu kuna software inaitwa over air software, unatakiwa kuiupdate. Hiyo kuiupdate hiyo software lazima ulipie hela. Kwa hiyo unalipia hela, una update hiyo software, baada ya hapo zile tairi za nyuma zinakuwa zinajikunja kama vile tairi za mbele moja kwa moja, yani zinajikunja yani zinajikunja sawa sawa kama vile tairi ya mbele. Na sasa kama ni mtu ambaye unafuatilia magari ya Mercedes Benz, utagundua kwamba Mercedes Benz wana magari yao ambao wanaita AMG. Ukiona gari ya Mercedes Benz Kwa AMG maana yake ni kwamba hiyo ni high level, ni high performance, inakuwa na vitu vya ziada kulinganisha na model nyingine ambayo haina AMG. Sasa ni sasa na kusema Pro. Ukiona simu imeambiwa ni Pro, maana yake ni kwamba ina kitu cha ziada kulinganisha na simu ambayo haijaitwa Pro. Sasa uzuri ni kwamba inatoka pia EQS ambayo ni AMG. Sasa sijajua itakuwa ni nzuri kiasi gani, kwa sababu hii tu ni kali kinoma noma. Sasa just imagine EQS unapewa ambayo ni AMG. Uzuri ni kwamba ikitoka pia nitakwambia. Asante sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu pale ili kuwa wa kwanza kila siku kupata notification ya habari zangu. Bana, asante sana.